Hapa kwa hii dunia. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Tumeona bwana, nyamaza bwana, nikiongea bwana. Ni tumeona
Number for ID.
Junet ana condemn.
Number ID.
Junet ana condemn Nuru, keep quiet. Junet ana condemn Wamatangi ya kwamba eti yeye venye amekuwa corrupt, na Junet anasema ya kwamba eti pesa zimepatikana zimefunikwa na sufuria. Hizo pesa zimetoka wapi? Junet mmoja mwenye ana condemn Bwana Nuru, mwenye ana condemn Wamatangi, yeye mwenyewe ni corrupt person.
Uko na evidence?
Ukienda Suna, Junet ni mbunge wa Suna, lakini unapata huko Suna mashule zijajengwa, hata mabasi hajawahi payana hata moja, hata manini in development hafanyi. Junet ni mtu corrupt. Junet ndio mtu corrupt namba moja. Kama kuna mtu EACC inafaa kuweka ndani ni Junet namba moja. Junet ndio wakuje hizi magunia zote weke ndani.
Ameiba nini? Junet.
Tunataka kusema hivi, Kenya yetu iko na corrupt na iko na watu wenye wana corrupt nchi yetu ya Kenya.
Chakna Junet.
Junet yeye hakuna kazi anafanya, na ukitaka kujua Junet afanyi kazi, Junet anajua yeye ni corrupt, ndio maana anabaki hii government ya William Samoei Ruto.
Junet ni msafi kama Raila. Ni msafi kama Raila. Ah.
Juu anajua kipinga William Ruto atamtumia EACC. Sisi sio wafala bwana. Sisi haya, kama Junet sio corrupt, Nuru tutachafuana Nuru.
Wewe sio pale naona ID.
Haya. Junet kama ako serious na ako sure ya kwamba yeye sio corrupt, then saa hii aanze kureject hii government ya William Samoei Ruto, utajua Junet ndio corrupt mkubwa hii nchi. Corrupt mwizi mkubwa.
Eh, hawa.
So hapo parliament vitu yenye muna discuss sio vitu genuine yenye inasaidia mwananchi. EACC ianze na Junet. Land grabber ni Junet. Junet pesa za CDF anatumia vibaya. Junet amefungua account kama 20.
Lakini Junet kuna ID.
So mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Clap for him. Clap.
Nataka kusema hivi. Unajua speaker, wakiendelea kuongea hivyo mimi nitatoka ndani.
Kuna ID. Passport.
Mr. Speaker, control the floor, Mr. Speaker, bana.
So Mr. Speaker,
Kuna ID.
Speaker, lazima usiku nyamaza.
Kitambulisho.
Mr.
Ongea.
Speaker, unajua najua usiku ako na hasira juu kitu nini leo.
Donge tama.
Lakini Mr.
Nimemnini nini juu ID?
Speaker, nataka kusema hivi.
Hauna.
Nataka kusema hivi Mr. Speaker.
Leo.
Hii ground usiku tafadhali. Hii ground ni ground yenye inaheshimika tafadhali. Tafadhali usiku. So nataka kusema hivi.
Wewe ni weshimu juu wewe ID.
Mambo ya Junet na governor wa Kiembu wafai kuongelea hata kidogo. Hapa toke aachane nayo. Kama ni corrupt au wabunge wote ni corrupt.
Eh, hawa.
Waanze kukua, waanze kufanyia watoto editing. Utafanya hao watu ni corrupt people. So nataka kusema hivi ya kwamba sisi mavijana, sisi wananchi, sisi ndio tunakuwa, sisi hao watu ndio wanatuibia. Tunafaa kujiunga na tuone venye hao watu wanafanya kazi. Kama hajafanya kazi anaenda nyumbani. Na ya mwisho ya about Rigathi Gachagua. Nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua amesema maisha yake imo hatarini. Na mimi pia nataka kusema hivi. Mimi kama Orieti pia maisha yangu imo hatarini.
Eh, hawa.
Juu mimi naamini kila mtu mwenye anatembea, kila mtu mwenye anatembea kwa life maisha yake iko hatarini. So mimi kama maisha yangu iko hatarini, nitaenda kusema wapi? Rigathi Gachagua, mimi chenye naweza ambia Rigathi Gachagua, aachane na siasa, akae polepole kwa nyumba yake. Awache kusumbua hii government ya William Samoei Ruto. Kama wamtaki aache kabisa.
Hiyo ndaski.
Aachane.
Kabisa.
Rigathi Gachagua, we ni mtoto wa Mount Kenya, achana na William Samoei Ruto.
Eh, hawa.
Fanya kazi yako, William Ruto afanye yake. Juu pia najua William Ruto hakuna kazi anafanya. So mavijana, usikuje hapa eti Ruto 10 bila break na hata ID tu hatuna.
Soma namba yako ya ID.
So lazima tu focus. Lazima tu focus. Tuchukue maID, tutoe hao watu wote kwa serikali.
Ni ukweli
Tuchukue maID. Usikuje hapa kupiga kelele, kupiga kifua na hata ID hauna.
Soma hapa, soma hapa yako.
So nataka kusema hivi, tujishikane. Hao wazee wote wanaenda nyumbani. Ukiona Kabondo Kasipul, ule mama hajafanya kazi hata moja, lakini bado uko kwa hiyo kiti. Kwa sababu gani? Wanaamini chama, wanaabudu chama, wenye chama ndio wanapea pesa, ndio maana hao watu hawezi tolewa kwa uongozi. So 2027 tunataka change, a big change. Kabondo Kasipul, tutaleta kijana mdogo pia achape kazi, kijana mwenye anaamini ya kwamba kuchapa kazi kwake itafanya mavijana wapate kazi. Unasikia? Hivyo Obara ataenda nyumbani.
Hawa.
Tutaleta kijana mdogo ambaye anaitwa Wycliffe Opiyo. Wycliffe Opiyo atakuja hapo, mavijana watapata kazi. Mashule zitajengwa. So hii Obara utaenda nyumbani. Kwetu Siaya County, Elisha Odhiambo ataenda nyumbani. Kazi yake ni kukula wa mama.
Hawa.
Hakuna kazi anafanya.
Umeconfirm.
Elisha Odhiambo utaenda nyumbani.
Umeconfirm.
Utaenda nyumbani.
Umeconfirm anakula mama.
So nataka kuambia hao watu wote wenye wako na wachapi kazi wataenda nyumbani, Mr. Speaker. Asante sana.
Hey.
Mia mara no.